Sasa ninajua mlipokuwa mkija kutoka kule Mibiki Mitali, kutoka kule wapi Ilandutwa, kutoka wapi kule kwingine Lwato, kutoka pale Ihemi, kutoka wapi pale pengine, aha, kokote kule tulikotokea, mara baada ya kupokea taarifa kwamba tutakuwa na ugeni wa askofu na ujumbe kutoka jimboni, kuna kaswali kalikuwa kanakuja moyoni. Kuna nini? Wana ishu gani? Wana jambo gani? Na hata saizi umekuja, huenda hata njiani umeulizwa, unaenda wapi? Kanisani. Nyesi ni wa Sabato. Mbona leo sio siku ya Sabato? Kuna nini kanisani? Tuna ugeni kutoka jimboni. Kuna nini? Hako kaswali kameendelea, si ni kweli? Na mpaka umekuja, umefika, umeingia humu, mpaka saizi unatafiti, hivi wameletwa nini? Kuna nini? Yaani bado mpaka saizi unahangaika, ni nini hasa? Na wengine huenda hata mmeulizwa, kanisani kwenu hapo tumeona gari hivi kubwa hivi, hilo gari vipi? Sema, hilo gari ni la askofu wetu. Sema, amekuja, kuna nini hapo leo? Tumeona na maaskari na gari la polisi, kuna nini? Sasa mimi nataka niwasaidie majibu. Bwana asifiwe. Nataka niwasaidie nini? Majibu. Kwa nini tumekuja leo Ifunda? Nataka niwasaidie majibu. Kwa kweli tunazo sababu hizi tu. Jamani, sababu ngapi? Sababu ya kwanza kabisa iliyotuleta Ifunda leo, namba 1. Jamani, tumekuja kuwasalimia na kufahamiana nanyi. Tumekuja kuwasalimia na kufahamiana nanyi. Na mimi kama kiongozi wa kazi kufahamu maeneo yangu ya kazi. Bwana asifiwe. Na niwaambie tu, nyie wengine humu mmezaliwa humu eti. Sasa wengine ni vijana, wengine ni wazee, mnazeeka, si ndio? Mnadunda humu Ifunda humu. Si ni kweli mzee? Mnadunda humu Ifunda. Mwenzenu mimi toka dunia hii imeumbwa nilikuwa sijakanyaga hapa Ifunda. Toka dunia hii imefanywa nini? Nilikuwa sijakanyaga wapi? Hapa Ifunda. Na kwa kweli kabla ya leo, jamani, kabla ya leo hata nikija hapa nilikuwa sijui kwa kweli kwamba kwenye hii kona ya dunia hapa, kwenye kakona hapa ka dunia upande wa Ifunda hapa, kwamba na penyewe pana wasafiri wenzangu tunaosafiri pamoja nao kwenye safari ya kwenda mbinguni. Na nilipofika hapa na kukuta kumbe mpo tu wengi wa kutosha namna hii, moyo wangu umefurahi sana. Na ndio maana nataka niwatie moyo wapendwa, simameni imara katika imani. Zije mvua, lije dhoruba, jua na mengineyo yote, tusiumbishwe, badala yake tusimame imara katika imani. Tena tusikusimama imara katika imani, tusimame imara katika imani huku tukiwa mawakili wake waaminifu. Sababu ya pili iliyotuleta. Sababu ya ngapi? Sababu ya pili iliyotuleta hapa, jamani, tumekuja kuweka mkazo katika vipaumbele vya jimbo letu. Tumekuja kuweka mkazo katika vipaumbele vya jimbo letu. Bwana asifiwe. Vipaumbele hivyo viko sita. Jamani, viko vingapi? Sita. Nami nataka sasa nivieleze kwako kwa haraka kadri Roho atakavyoniongoza. Bwana asifiwe. Kipaumbele namba 1.
Kipaumbele namba 1 ndio hiki tulichomaliza nacho. Ni habari nzima ya maisha ya kiroho ya washiriki wetu katika jimbo la kati mwa Tanzania. Habari ya uwakili na sisi kama mawakili. Uzoefu unaonyesha hivi, katika kanisa kama hili la Ifunda lenye washiriki wangapi pastor? Kanisa lenye watu washiriki 50, uzoefu unatuonyesha hivi. Wala sio ajabu, mi hata mwazini sina sababu ya kumtafuta, hata simfahamu ni nani wa hapa mfano. Kanisa lenye watu 50, wala sio ajabu, unaweza ukashangaa wanaoonekana kwenye kitabu pale cha muhazini kama wanaorudisha zaka na sadaka, unaweza ukashangaa wasizidi 11, 12. Uongo kweli? Ni hivyo hivyo ukienda hata lile kanisa la Rwato, kama wako 20, unaweza ukakuta hata 3, 6 ndio wanaoonekana mule. Ukienda hata lile lingine hivyo hivyo. Sasa kama jimbo, moja ya kipaumbele chetu ni kutoka kwenye huu kakasi ambao nimejaribu kuwaonyesha ya kwamba tunaimba tunakwenda Sayuni, lakini andiko linatuambia wezi hawana nafasi ya kwenda wapi? Kwenye ufalme wa Mungu wezi hawana nafasi. Sasa tunaweza tukawa tunasafiri, tunasema tuna safari ya kwenda mbinguni, lakini hatuendi popote. Kwa hiyo tumekuwa na kipaumbele kwa namna ya pekee sana kuweka hamasa katika swala zima la ibada ya matoleo, uwakili, ili kutoka kwenye kanisa lenye watu 50, 11 peke yao ndio wanaabudu. Bwana asifiwe. Na wote 50 wawe ni waabuduo halisi. Kama ni kanisa lina watu 30, basi wasiwe tu watano sita wanaofanya ibada hii, ila wote 30 wawe ni waabuduo halisi. Bwana asifiwe. Hicho ni kipaumbele chetu nambari ngapi? 1. Kipaumbele cha pili, ni habari ya uinjilisti. Habari ya nini? Uinjilisti. Wangapi mmesikia habari ya mlipuko wa uinjilisti 2025? Wangapi mmesikia hiyo kitu? Asante. Wangapi mnasema hicho kitu pastor, hata kusikia kitu kama hicho bado? Nanyosha? Okay, na wenyewe mpo. Wangapi mmesikia labda basi habari ya kudabo washiriki? Kuna ambao mmesikia lugha kama hiyo? Hebu mnyooshe wale ambao mmesikia habari ya kudabo washiriki. Okay, asante sana. Kuna wengine mnafahamu habari ya kudabo washiriki na kuna wengine mnafahamu habari ya mlipuko wa uinjilisti 2025 na kuna wengine hamjui chochote. Nataka niwaambie hivi, hii habari ya kudabo washiriki, hii habari ya mlipuko wa uinjilisti 2025, vyote hivi viwili ni kitu kingapi? Kitu kimoja. Na jambo hili lilianza kama njozi kwa viongozi wetu wa division. Nao ni katika tafakari ya kina, wakiangalia idadi ya watu duniani na idadi ya washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato duniani. Idadi ya watu duniani leo imefikia bilioni 8 pointi kama 2 hivi. Bilioni. Alafu idadi ya washiriki sasa milioni 21. Milioni 21. Ukiweka kama ni mzani au balance huu, au sio? Yaani hamna uwiano hapa. Bilioni 8 milioni 21. Umeona hiyo kitu? Ni changamoto. Lakini ili uelewe vizuri, mimi sio mwenyeji sana haya maeneo yenu.
Ngoja nikuulizeni nisikosee majina ya eneo letu hili. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu atakuwa na takwimu sahihi hapa. Tukichukua wakazi wanaoishi kule Lwato, kwenye hicho kijiji, sijui ni kijiji Lwato hapo Kiponzelo, wakazi wa Kiponzelo wote, siongelei wa Adventista, nasema wakazi wa hayo maeneo wote. Bwana asifiwe. Watu wa Ilandutwa wote, wale wa Kibaoni wote, na wale wa Ifunda wote, Ifunda nzima hii, kule Lumuli wote, Ihemi wote, Mibikimitali wote, sio, mnanielewa? Hivi maeneo hayo yote idadi ya watu wanaweza wakapungua 10,000? Wanaweza wakapungua 10,000? Ni zaidi ya 10,000 eti mzee, zaidi ya 10,000, si ndio mzee wangu? Zaidi ya 10,000. Pastor wetu wa mtaa, mtaa wako na washiriki wangapi? 333. Jamani, hii hapa sasa tuchukue tu 10,000, japo mmesema zaidi ya 10,000. 10,000 alafu washiriki 300. So unaona huu mzani ulivyokaa? Maana yake jibu ni kwamba wengi bado wako gizani. Si mnanielewa? Katika dhana hiyo sasa ndipo viongozi wetu wakasema sisi kama division ya Afrika Mashariki na Kati yenye nchi 13 tuna kila sababu ya kuanza na kila mshiriki ajihusishe walau ifikapo Disemba mwezi wa 12 mwaka huu 2024, kila mshiriki awe walau na roho moja atakayoileta kwa Yesu kwa njia ya ubatizo na ikakaa kanisani. Bwana asifiwe. Na katika kutekeleza hilo sasa, katika kutekeleza hilo ndipo jamani, ndipo kiongozi wetu wa kazi wa division, mwenyekiti wa division, mnamfahamu anaitwa nani? Hamumfahamu? Anaitwa Pastor Blasius Luguri. Pastor Blasius Luguri yeye ni raia wa Kenya. Bwana asifiwe. Akasema mimi mwenyekiti, kwa kuanza kutekeleza hili jukumu nitakuwa na watu 10. Jamani, watu wangapi? Ambao kwa muda wa mwaka mzima nitakuwa nikiomba kwa ajili ya watu hao wa imani tofauti tofauti, na kupata nafasi kwa kadri ninavyoipata kujifunza nao neno la nani? La Mungu. Yumkini kutoka kwa hao 10 walau nilete roho hata hii moja kwa Yesu ifikapo Disemba 24. Mwenyekiti wa union waliposikia hiyo kitu na wao wakasema, oh, hata sisi tutakuwa na watu 10. Mwenyekiti wa union yetu mnamfahamu? Mnamfahamu? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hatumfahamu. Jamani, anaitwa Pastor Godwin Lekundayo. Wa union waliposema hivyo, sisi wa kwenye mafield na wale wa kwenye maconference, na sisi tukachukua hiyo. Mimi pia na mimi nina watu 10 ambao ninawaombea kila uchao na kupata nafasi napokuwa nimerudi kujifunza nao neno la nani? Yumkini kutoka kwa 10 walau na mimi nilete hata huyu mmoja. Hawa wakurugenzi wetu hawa kama huyu, na wao tumewataka wawe na watu 10 watakaowaombea kwa muda wa mwaka mzima, ili kutoka kwa hao 10 walau walete hata huyu mmoja. Sasa hebu angalia kama mwenyekiti wa division anafanya hivyo, wa union anafanya hivyo, Wa field mimi ninafanya hivyo, wakurugenzi hawa wanafanya hivyo. Huyu mchungaji wenu yeye ndiye anakaa hivi tu humu Ifunda humu la hivi tu hivi tu. Tunakutaka mchungaji uwe na watu 10 ambao kwa kweli hao kwa muda wa mwaka mzima wewe unawaombea na kupata nafasi hata ya kushiriki nao neno la nani? La Mungu. Yumkini kutoka kwa hao 10 walau ulete hata huyu mmoja kwa Yesu ifikapo Disemba 2024. Sasa hii ni tofauti kabisa na ile mipango ya uinjilisti wa makanisa yako. Yaani hii ni yako personal. Bwana asifiwe. Mmesikia tangazo la walimu wa watoto lilikuwa linasema wanatakiwa kwenda Arusha. Mlisikia hilo tangazo? Na mabadiliko yaliyokuja mmeyasikia? Kwamba sasa hatuendi Arusha, tutakwenda wapi? Oh, good. Bwana asifiwe. Hao wanaokwenda Morogoro walimu wao, na natamani hapa pia pawepo na watu watakaoenda kujifunza hao walimu wa watoto. Jina la Bwana litukuzwe. Hao wanachoenda kujifunza kule ni namna ya kuwafundisha hawa watoto. Na wazazi, jikaeni mkao mzuri wa namna mtakavyowafundisha watoto wenu. Bwana asifiwe. Kuna vitabu maalumu vinakuja kwa ajili ya watoto ambavyo walimu hawa wanaenda kujifunza kule na namna ya kutoa hiyo elimu. Bwana asifiwe. Na watakapokuja hapa, kila mzazi akiwa na kitabu hicho nyumbani kwake akiwafundisha watoto wake pale kama kilivyofafanuliwa na walimu watakavyokuja kufafanua hapa. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, kila mtoto atakuwa na uwezo wa kumfanya rafiki mtoto mwingine wa imani nyingine. Kama matokeo yake vile mwezi wa 11 mwaka huu kwenda wa 12 pale tutakuwa na mahubiri pia ya watoto. Maana yake watoto hawa na wao ifikapo kilele cha mwezi Disemba 2024 na wao wawe na watoto wenzao watakaowaleta kwa Yesu. Sasa sijui kama unakiona hiki kitu. Toka kiongozi wa juu division mpaka mshiriki wa mwisho mpaka mtoto anapaswa kujihusisha. Si ndio habari ya ule moto tunasema Yesu anakuja, jihusishe. Bwana asifiwe. Jamani, Yesu anakuja, jihusishe. Kwa hiyo hapa tunakutaka kila mtu ushiriki mpango huu. Kama pale kanisani kwako mko 50, maana yake ifikapo Disemba tunategemea muwe 100 na kuendelea. Haleluya. Na hili linawezekana. Jamani, linawezekana. Na kila mmoja wetu hapa anaweza. Haleluya. Sasa nikuulize wewe mtu wa Ifunda, kuna watu wanatamani kukufuata sababu tu ya wema wako, tabia zako. Eti mwanakwaya. Wako watu wanatamani mtindo wa maisha yako. Ha? Hata usiponijibu maana yake tafakari, alafu chukua hatua za kufanya matengenezo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu aliwashawishi watu. Lakini bado nataka nikuongezee kitu. Unaweza ukawashawishi watu kwa namna nyingine pia. Kila mmoja wetu aliyeko hapa, kuna jambo fulani ama kuna matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yako. Uongo kweli? Waambie watu ushuhuda wako, watashawishika. Ushuhuda wako binafsi. Hiyo inakushinda. Waambie watu ushuhuda wako. Ikiwa uelewi, ngoja nikupitishe kwenye maandiko, labda hiyo itakusaidia kuelewa hiki ninachokimaanisha. Na utawashawishi wengi watamfuata Yesu. Katika Yohana sura ya 4, sitasoma nitanukuu. Yohana sura ya ngapi? Pale pana kisa cha yule mwanamke, naweza nikasema kahaba, ambaye kwenye jamii yake ile Mwanamke Msamaria huyo. Hata tu kwenda kisimani nyakati zile ambazo hata wanawake wengine wanaenda kisimani, asingaliweza kwenda, maana wanawake wenzake walikuwa wakimzomea, wakimnyosha vidole, wakimsemea vibaya. Nini? Alikuwa akitembea na waume za watu. Basi akapiga hesabu, vile sio desturi nyakati za mchana kabisa, jua linawaka kali, wa mama wa mashariki ya kati kwenda kisimani. Yeye akachagua huo muda ili akawe peke yake kisimani, achote maji yake, arudi zake ndani. Alipoenda anamkuta Yesu kisimani. Yesu anamwambia, mama, nipe maji ninywe. Ile mwanamke anasema, he, wapi na wapi, wewe Myahudi, mimi Msamaria, kuombana maji? Eh? Yule mwanamke akisema maneno hayo, Yesu anafika mahali anamwambia, laiti ungalijua ni nani anayekuomba maji, wala usingeleta mambo yote haya. Lakini basi kukatisha kisa, Yesu anafika mahali anamuuliza, ni kama anamuuliza, una mme? Umeolewa? Akajibu, kwa kweli sina mme, sijaolewa. Yesu akamwambia, umejibu vema kabisa, maana hata wale watano wengine wale ulikuwa nao wale sio wa kwako, hata huyo ambaye umekuwa naye usiku sio wa kwako. Huyu mwanamke ndio alikuwa ameshanyanyua mtungi wake ule wa maji. Biblia inasema kwanza ni kama akamwambia, hivi wewe ndiye nabii ama ndio yule Masihi ambaye tumekuwa tunasikia anakuja? Akaweka mtungi wake wapi? Chini. Akakimbia. Kama angelikuwa ni Muhehe huku tungelisema akaanza kupiga ile mnaita nini, ngolo. Jamani jamani njooni mumuone yule ambaye ameniambia mambo yangu yote. Jamani anazunguka kama ni Ifunda yote hii, kona zote, anapiga kelele, anawaambia jamani njooni mumuone yule ambaye ameniambia mambo yangu yote. Niwaulize swali, kijiji kizima kile kilishuka huko chini aliko Yesu ama hakikushuka? Kilishuka. Huyu mwanamke alikuwa amesoma chuo kikuu cha Arusha. Huyu mwanamke alikuwa amesoma chuo kikuu cha Bugema. Alikuwa ameenda kwenye chuo labda cha uinjilisti cha Kibidula pale. Ndio maana nakwambia haijalishi umesoma, haujasoma, unaweza ukawaleta watu kwa Yesu. Huyu mwanamke alichokifanya, alishuhudia kile ambacho Yesu amekifanya maishani mwake. Akamwambia, njooni mumuone yule ambaye ameniambia mambo yangu yote. Watu wakashuka kwenda kwa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo waambieni watu matendo makuu ambayo Mungu amewatendea. Oh, pastor, mimi sijui hata kusoma, sijui hata kuandika, hata wakisemaga fungua Mathayo, mimi naitafutia kwenye Agano la Kale. Yaani unaweza ukawaleta watu kwa Yesu. Waambie matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Haleluya. Na mbinu ya tano na ya mwisho, Yesu aliwakatisha shauri walipomfuata, akawaambia tu nifuateni. Bwana asifiwe. Na wao wakamfuata. Wewe watu watakapofanyika wanafunzi kwako, haleluya, huambii wakufuate wewe, unawaambia mfuateni nani? Yesu. Haleluya. Hiyo si kila mtu sasa mnaweza tu mkafanya. Hapo nimeongea habari ya uinjilisti binafsi ambao tunauhamasisha sana ili uwe baraka kwa yale mahubiri yetu ya hadhara, kwa zile net event zinapokuja, kwamba watu tumewashughulikia, mbegu zimepandwa, kama ni vitabu vimesambazwa kwa wale tunaowashuhudia. Bwana asifiwe. Na wakati wa maeffort unapofika unakuwa ni wakati wa mavuno. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunamtaka kila mtu awajibike na watu wasiopungua 10.
Kuna mtu sasa labda ana swali, nyongeza, neno au tu hata neno la shukrani kama lipo. Nyosha nikuone. Okay. Upo mzee? Karibu. Kuna mkono mmoja, kuna mwingine? Naomba huyu tu akiongea sasa tutaishia hapa. Amina.
Namshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametenda mambo makubwa katika upande wetu wa CTF. Kijumla kweli tumeanza mbali katika upande wa Injili, hasa katika eneo hili. Kwa upande wa shule yetu ya Adventist kweli tumetoka mbali sana. Tangia miaka ya 2000 hapo tumekuwa na changamoto za hapa na pale. Lakini hata baada ya hapo kutengwa CTF, tumeona kidogo kuna angalau shule yetu inakuwa hata kwa upande wa uinjilisti. Na hivyo kwamba niweze kushukuru sana kwa uongozi ambao upo hadi sasa, kwamba tumepitia nyanja mbalimbali. Hata hivyo tulikuwa tuko katika kukata tamaa kwa shule yetu hii kulingana na maendeleo ya shule kiujumla, lakini kwa sasa inatutia moyo hata sisi washiriki. Hata ukiangalia kwenye upande wa changisho ambayo limepita, kwa kweli kwa mtaa huu wa Ifunda kidogo watu wamejitahidi kulingana na hapo nyuma, kwa sababu vile ambavyo imeonekana kwamba mtaa wetu unavyo, shule yetu inavyoenda vizuri.
Amen. Amen. Amina.
Na jambo lingine lipo kwenye ofisi za jimbo. Tunashukuru sana kwa ambavyo kwa ofisi zetu za jimbo kwa miaka hii ambayo jimbo letu limesimama miaka kama 6 hivi, kwa kweli tumeona kwamba upigaji, hata watu tunapochangisha tunaona kwamba vitu vinaenda. Tunashukuru sana. Kwa hapo nyuma tulikuwa kidogo na changamoto, lakini kwa sasa mambo yanavyoenda yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa nafikiri kwamba kwa usimamiaji kama huu ukienda vizuri, hata hao washiriki ambao wanatoa fedha kunakuwa hakuna maswali.
Amina.
Taarifa zinapoturudia kwamba tumefika hapa, tumefika hapa.
Oh yes. Asante sana. Basi wapendwa, tusimame.
Basi tulumbe. Mutwa vetu ye uli kuchanya, twilumba kwa ulukani lwetupulike ulu. Avanako vasile pa magulu gako, vapulike ing'ani nyuganu. Twisuka ulusungu lwako ulwa mpepo mwelu atugolole ling'ani setu. Petwilekana na avanu iva, basi avanako mbevali iva vaipitukile Nguluvi. Na sila amba sesiwoneka situtanga, basi twisuka sigende pamwinga na wewe. Na vanu iva pe vasogwe ukwawo, twisuka uvalongole vagendelage uludodi ulukafu luladenyeka, kusudi pamilau tena vatupitukile. Twilumba kwa litawa lya mwanako. Amina.
Baba na Mungu wetu, asante kwa ajili ya maombi yaliyoombwa na mtumishi wako, nami ninaungana naye nikiendelea kukusihi kabisa kwa namna ya pekee sana, sikia kuomba kwetu na ukatujaze sawasawa na mapenzi yako. Baada ya kusikia kutoka kwako, ruhusu Roho wako Mtakatifu aendelee kuyatafakarisha yote haya ambayo tumejifunza, yakapewe nafasi katikati ya maisha ya kila mshiriki wa mtaa huu wa Ifunda, na kama matokeo yake ufanisi wa kazi yako katika nyanja zote ukaonekane katika mtaa huu na jina lako Bwana likapate kutukuzwa.
Baraka zako za namna mbalimbali hebu na zikaendelee kuonekana kwa watoto wako, na kama matokeo ya mibaraka hiyo wakawe mbaraka kwa familia zao na kazi yako kwa ujumla. Baba, asante kwa sababu umesikia, na tunapotoka sasa kuelekea eneo jingine la kazi, tangulia safari yetu na wenzetu watakapokuwa hapa na wengine wakirejea majumbani mwao kama walivyokuja, wengine kwa vyombo vya usafiri, wengine kwa miguu tu. Tangulia safari zote, tufikishe salama, na tufikapo salama wote tukalihimidi na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu umesikia na utatenda, katika jina la Yesu, amina. Jamani, Mungu na wabariki sana.
Wakati viongozi hao wa jimbo la Kati mwa Tanzania yani CTF wakiondoka, waumini na washiriki wa mtaa wa Ifunda wakawa na machache ya kueleza juu ya kile walichotoka nacho katika semina hizo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Baraka Manoti, ni mchungaji wa mtaa wa Ifunda mkoani Iringa. Hivyo leo katika mtaa huu tulikuwa na ugeni kutoka katika ofisi ya jimbo la Kati mwa Tanzania CTF, ambapo mwenyekiti wetu Pastor Elton Mbanga aliweza kuwa hapa kwa ajili ya semina za watendakazi na visitation katika mtaa wetu huu. Hivyo basi ninawakaribisha na kuendelea kusikiliza katika eneo hili la mtaa wa Ifunda. Wito wangu kwa washiriki walioweza kujifunza au kugundua katika siku ya leo, tumeweza kujifunza namna ya wizi wa zaka na sadaka. Watu wengi tumekuwa ni wezi, lakini watu wa Mungu wameweza kutambua kwamba kumbe tunaweza tukawa tunamuibia Mungu. Hivyo basi wito wetu ni kumrudishia, maana yeye ndiye aliyetupatia mali zote ni za kwake. Hivyo watu wa mtaa huu wa Ifunda wameweza kumrudishia Mungu zaka na sadaka kwa vitu pamoja na mazao ya aina yake. Hivyo mali zote ni za Bwana. Kwa kweli swala la ATAPE katika ujasiriamali katika mtaa huu wa Ifunda ni swala ambalo watu wameweza kulipokea vizuri. Kwa kweli wamebarikiwa na chama hiki cha ATAPE, kimewafanya kujiamini na kujikuza hata katika kiroho na katika hali zao za kiuchumi, hivyo wakimtegemea Mungu katika ujasiriamali wao wote na taaluma zao zote.
Kwa kweli mafunzo ya leo nimejifunza vitu vingi, hasa hasa lile somo la zaka na sadaka. Kwa kweli lile pale naona kwa kweli limenihusu mwenyewe. Kwa kweli naweza nikasema kwa kweli na mimi mwenyewe ni mwizi zaka na sadaka. Kwa hiyo hapo naona kidogo litanipa hamasa niende kabadilike. Ushauri wangu jamani, kwa kweli tuwe ni waaminifu kwenye kutoa zaka na sadaka, tubadilike.
Binafsi leo nimeshiriki katika semina hii ambao tumekuwa na kiongozi wetu wa jimbo, mwenyekiti wetu. Katika semina hii ya leo, binafsi nimebarikiwa hasa katika masomo ya uwakili, namna ambavyo binafsi napaswa kuwa wakili katika nyanja zile za uwakili, ikiwemo wakili wa mwili, wakili wa mali, wakili wa fedha na wakili wa muda katika kuifanya kazi ya Mungu. Na zaidi nimejifunza juu ya namna ambavyo tunapaswa kurudisha zaka na sadaka kwa uaminifu kwa kila kiwango ambacho Mungu ametubariki, kazi ambayo Mungu ametubariki, tunapaswa kutambua kwamba yeye ndiye aliyetupatia hivi vyote. Lakini pamoja na hayo yote, nimeweza kufahamu mipango, mikakati na miradi ambayo jimbo linayo kwa ajili ya kuifanikisha kazi ya Mungu, hasa katika upande wa taasisi na miradi ambayo inaweza kuboresha na kulitangaza jina la Kristo katika jimbo letu la CTF. Pamoja na hilo pia nimeweza kufahamu mipango mikakati ndani ya kanisa, lakini pia ambayo itaifanya kuanzia kanisa ngazi ya chini, kanisa mahalia hadi jimbo kuweza kufanikisha kazi hii, hasa katika taasisi, kuanzisha taasisi ikiwemo shule, hasa katika shule yetu ya Iringa Adventist, jinsi ambavyo kanisa limeweza kuboresha toka mtazamo uliokuwepo zamani wa shule hii ya Iringa Adventist hadi sasa ambapo ina mwelekeo mzuri katika kuifanya kazi ya Mungu. Nami nakualika na rafiki na mpendo ambaye unawiwa kuifanya kazi hii popote pale utakapokuwa ukisikia wito kuifanya kazi kupitia taasisi, hasa shule za kanisa, usisite kutoa chochote ulicho nacho kwa ajili ya kufanikisha na kuiendeleza kazi ya Injili.
Tumeona vitu ambavyo mpaka kanisa kuwekwa wakfu vinatakiwa kufanyiwa kazi, ikiwemo kanisa inatakiwa kuisha kabisa liwe imetengamaa katika upande wa ujenzi na ukarabati. Kwa kama kanisa la Ifunda bado kuna mapungufu ambayo yanaonekana ambayo yanaweza kufanyiwa kazi na ni machache kwa washiriki kama wakijitoa kwa uaminifu. Na kama wakijitoa kwa uaminifu kwa ndani ya muda mchache kanisa linaweza kuwa lipo tayari kwa ajili ya kuwa wakfu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, hasa ibada zilizo takatifu, hasa ibada za ndoa.
Naitwa Pastor Michael Samuel Mdota, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Zanzibar, ndipo palipo na ushiriki wangu. Kwa sasa nipo katika mtaa wa Ifunda katika semina maalum, semina za askofu wa jimbo aliyekuja kutembelea mtaa huu wa Ifunda. Na hapa Ifunda nimehusika kama mchungaji niliyosimamia mtaa kwa kipindi ambacho mchungaji wa mtaa alikuwa na majukumu ya kikazi ya kiofisi katika conference yake. Katika semina za leo hii kwa kupitia kwa askofu wa jimbo hili la CTF kuna mambo makuu matatu niliyotoka nayo. Jambo la kwanza, nipo hapa kama mchungaji na kazi yangu kubwa ni kuwaelekeza watu ukweli wa Yesu Kristo waweze kujua. Na jambo la pili nililojifunza katika semina hizi za leo ni katika kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Na jambo lingine la kuongezea nililojifunza katika siku hizi ya leo katika semina hii ni kuleta zaka kamili ghalani mwa Yesu Kristo. Na kitu kilichonishangaza zaidi kwamba ukila zaka ya Mungu, hata ukifanya maombi na magoti yakapata mikwaruzo au michubuko, bado hakuna msamaha wa sadaka au zaka ambayo ulikula kwa sababu hukurudisha kanisani. Lakini zaka hii inalipwa pale tu unapotambua na kuanza kuirudisha ghalani mwake Yesu Kristo. Hasara ya wale ambao wajaja, kuna hasara kubwa sana. Miongoni mwa hasara ambao wanaweza kuwa wameipata ni kwamba hata kumtambua tu askofu wao wa jimbo watashindwa kumjua hata wakikutana barabarani. Lakini hasara nyingine ya pili ambayo watakuwa wameipata ni kuto kutambua nyakati tulizo nazo, tunaenda wapi na tumetoka wapi kama kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Unawezaje kumaintain kwamba umekula zaka kiasi gani na inatakiwa nirudishe kiasi gani? Ukishatambua ya kwamba ni kwa muda gani umemuibia Yesu Kristo na ni kwa muda gani, hempigia kipato chako ambacho kwa sasa unakipata, halafu kigawe kwa miaka 20 ambaye hujarudisha ghalani mwa Yesu Kristo, yaani hujatoa zaka na sadaka kamili. Halafu jiwekee kiwango sahihi cha kipato hicho ambacho nakipata, anza sasa kurudisha. Hivyo utaziba riba ya kile ambacho hukurudisha kipindi cha miaka 20 au hata 50. Lakini ukitambua hivyo utaweza kumaintain goli lako lote ambalo uliweza kuibiwa, kumwibia Yesu Kristo.